Shila. Nimesimama hapa na tumekuja hapa na mwenzangu kama wawakilishi wa kampuni ya Nyati, tukiwa tunamwakilisha Mheshimiwa Mzee Aden Joseph Mwakyonde Mneki ambaye anaendesha biashara zake katika mji huu ikiwepo hardware ambayo inaitwa Nyati Hardware, lakini pia anajishughulisha na biashara nyingine za hoteli distributors iko Mbeya. Kwao ni mdau ambaye anafanya biashara katika mji huu, lakini pia ameniagiza niwaambie kwamba anawapenda sana. Mpira kwa sasa niseme tu kwamba kila mtu anajua kwamba mpira ni ajira, alafu mpira ni afya kwa sababu tunafanya mazoezi. Na yeye mzee naye anajua atakuja, atatamani kuona burudani iliyo nzuri. Jamani, tusiumizane, tujali afya, tujali miili ya wenzetu, si ndio? Muone mwenzako kama ni wewe.
Petro Robert Masajone. Tupo hapa pia tunamwakilisha mkurugenzi wetu Aden Joseph Mwakyonde ambaye ni mheshimiwa mneki wa mkoa wa Songwe. Mimi ni meneja wake wa hoteli zote mbili ambao kuna Nyati Village na Nyati Grand, nasimamia hizo. Kwa na wakaribisha pia, ukiona umeumia umia unaweza ukaja kupumzika pale ili kesho uamke salama. Jamani, tukumbuke mpira una matokeo matatu. Wewe ukifungwa sio kwamba ndio umuumize mwenzako. Ukishinda ni kushukuru Mungu kwa yote. Asanteni sana, nawatakia kila la heri.
Nipende kumshukuru mdhamini wetu wa haya mashindano kwa juhudi na namna ambavyo ameweza kusapoti mpira ndani ya wilaya yetu ya Momba na jimbo zima la Tunduma. Kipekee sana huyu mtu inatakiwa tuendelee kumwombea maisha marefu, kwa sababu ni watu wachache sana ndani ya wilaya yetu, ndani ya jimbo letu wanaoweza kudhamini mashindano kama haya. La mwisho ambalo ni la kimkoa, lakini hata baadaye tutaendelea kujulishana. Baada ya haya mashindano kuisha ambayo yamedhaminiwa na Nyati, tutakuwa na hitimisho, washindi watakaopatikana hapa na washindi watakaopatikana. Kuna ligi inachezwa Mloo inaitwa Mo Super Cup, imedhaminiwa na Mwalimu Onesmo. Tutapata washindi wa kituo hiki na washindi wa kituo kile. Tutakuwa na hitimisho ya Kimondo Day ambalo litafanyika tarehe 30 mwezi wa 6. Kwa hao washindi watakapopatikana kule, nao kutakuwa na zawadi tofauti na zawadi tutakaoipata hapa. Wajue vilabu, baada ya kikombe cha hapa kuna kikombe kingine kipo Mloo. Kwa utakapokuwa mshindi hapa wa kwanza, wa pili na watatu, mtapata tiketi ya moja kwa moja kuingia kwenye mashindano ya Kimondo Day. Hayo mashindano yatakuwa kwa njia ya mtoano, haitakuwa ligi. Ukienda ukipigwa unarudi, ukishinda unaendelea mpaka fainali. Yatachezwa ndani ya siku 5 tu.
Kwa majina naitwa Christopher Kaselema Mwambene, mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu wilaya ya Momba. Make sisi Waswahili nasema kutoa ni moyo si utajiri. Kutoa ni moyo si utajiri. Yaani watu wetu ni wagumu sana unapomwambia bwana hebu dhamini mashindano, sema nitapata faida gani? Kwa kuna faida nyingi ya kudhamini. Kwa mfano hapa Nyati ametudhamini, ana biashara zake za hardware, ana hoteli. Watu watajua Nyati mdhamini, wataenda kulala kwenye hoteli zake, wataenda kununua vifaa vya hardware vya Nyati Hardware.
Kwa majina naitwa Edward Gilbert Mbambali na ni kaimu katibu chama cha mpira wilaya ya Momba. Kwa kweli ombi langu kwa wadau kwamba tunaomba watusapoti kwa namna moja ama nyingine, ili angalau tupate viwanja vingi kwa ajili ya michezo, sana sana kwa sababu pia kwa ajili ya watoto wetu wako ni wengi, lakini viwanja ni vichache. Kwa hiyo tunaomba kwa namna moja ama nyingine kwa wadau basi wajitokeze watusapoti, angalau tupate viwanja kwa ajili ya michezo kwa faida ya kizazi cha saizi na cha baadaye pia.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.